Setup ya harusi ilikuwa hatari mbaya.
Ilikuwa deadly hatari.
Mbaya. Mimi sijaona kitu kaa hiyo.
So VJ hata ni kitu ijaonekana.
By the hadi Msiria nimeona amebonga mzee.
Watu wengi wamebonga kuhusu hiyo harusi by the way. Harusi ilikuwa fiti. Nimekuwa nikiona hizo video ma episode, iko na episode kadhaa.
Mingi sana.
Nimekuwa nikifuatilia harusi, ni one of the weird na the craziest harusi tushaikuwa na hapa Kenya. VJ Patelo ex wake nasikiaje? Unaona? Yaani kuna banga mademi, na kuna banga mademi kila siku, vumilia ndio mpoa wako.
Yako man. Lakini hata ukidhani maybe nani unadhani alifanya step fiti kweli? Pande ingine wacha kufanya harusi naye ni fiti.
Okay.
Lakini pande ingine
Mimi naye okay, pande nyingine nayo VJ Patelo nayo. Lakini sawa tu. Ni true love.
True love iko mjamaa.
Ni true love iko pia. Juu naye watu pia wanabonga mtaani pale, wanaangalia harusi, wanaangalia age pia na matu, unaona? Lakini siku hizi it's not all about age. Unajua hivyo? So ukipenda msee, penda tu mtu venye yako. Hata ukiangalia harusi yenyewe, watu siku zimeshika. Kwanza ungeangalia bride. Ilikuwa harusi ilikuwa weird wewe.
Ni sawa tu.
Hata kama ilikuwa harusi nyingine ya kimataifa sana. So naweza imagine hiyo ya harusi kama hiyo ya majenzi. Majenzi wali show up manzi. Unajua hata ukiangalia VJ Patelo miaka yake 26 na yule ni 29. Difference si mrefu sana. Exist.
Kuna true love sababu hata ukiangalia zile vitu zenye huyo boys alikuwa amedunga unapata ni huyo madam alikuwa amebuy, unaona. Sasa unajua kupata dem mwenye anakushughulikia design ni noma manze.
Ni noma manzi. Unajua mademu atakanga wanapatiwa
Bana unasikia jamaa amepiga gold, amepiga chain ya gold.
4.2 M.
Inakuwa ni
Na kwa mkono pia amepiga around 3 M, 3 million kwa mkono na plus na shingo.
noma.
Huh?
True love iko.
True love ina exist manzi. So mademu wenye wako hapo nje imekuwa ni challenge kwao pia.
Imewapiga challenge big.
So demu weka una support mtu wako, wewe support mtu wako.
Yo, what's up guys? Manze niko Olo hapo hivyo na bado tuko hapa hivi na Creative Television Podcast. Yeah man. So jana tumekuwa hapa hivi na show nyingine mbaya sana. Pinches by this, sijui kama uliona show ya jana.
Eliona show ilikuwa imeweza.
Ilikuwa dead, yeah.
Boys alibonga.
Tulikuwa na Kali manze alirudi tena. Kijana unasikia vile tulimpigiaga ile show ile last time.
Manzi.
Kumbe jamaa alienda akapata gari.
Tunafurahianga sana. Si unajua watu wenye tumekuwa tukihost, hata unakumbuka Achola pia.
By the way, yeah.
Tulihost Achola juzi hapa na unaona aliitwa. Na pia watu pia walicomment pale, tuna pia huyu sahi pia Kali pia apata job.
Sasa manze amepata job, amepata gari fiti. Amepata gari fiti yenye sasa.
Inakuwa hivyo. Unajua ukikuja hapa television, hapa kwa hii television tunakumarket.
True.
Apart from sisi kumarket channel yetu, lakini pia tunakumarket. Sasa kwa labda hiyo shughuli unadu kuna anataka msee. Kwa sababu sisi tuna offer new vacancies ama opportunities pia.
Kweli kweli. Na tunafurahia sana.
Na tunafurahia sana. So kwa vitu tu hapo nje, kwa hiyo kama kuna shughuli ya kufanya, unaweza reach out, tubonge na sisi, sisi tujue tutakusaidia, au sio?
True. Yeah man. Yeah, so show tulipiga fiti. Alafu leo mtaa imekupelekaje lakini?
Mtaa iko fiti. Mtaa imetulia tulia siku hizi. Lakini juzi tumekuwa na pale maandamano pale Utaring.
Manze.
Manze, sijui gava juu ilikuwa mbaya.
Ilikuwa mbaya sana. Unajua time Ruto alikam nini? Alikam Bangu.
Alikuja Bangu. Juzi amekuwa Bangu.
So unacheki vitu kaa hizo lazima kukuwage na vurugu. Kuna watu wanachukuliaga advantage hiyo masaa, unaona?
Advantage,
So chaos inaanziaga hapo na inaendaga ikigrow.
Kigrow.
So by the way, sijui kama umeona majenzi manze, kumbe watu wanadua hapa nje.
Watu wanatoa hapa nje. Majenzi waliamua this time.
Watu wanadua mbaya.
VJ Patelo.
Nilishanga kuona harusi manze, kijana mdogo amefanya harusi na 500 million mzee.
Manze, VJ Patelo manze, mimi nakupiga salute nyingine big sana.
Na watu huku unajua wanalia do hakuna.
Watu waliadoa hakuna do bana, mtu anapiga harusi ya 500M. So VJ Patelo tulidu, lakini alidu kitu ya maana.
Kijana alidu kitu fiti.
Kijana alidu kitu fiti sana.
Unajua hadi wazazi walikuwa pale.
Wazazi walikuwa proud sana.
Niko sure walikuwa proud. Unajua kufanya harusi at a young age ni kitu ingine hard.
A young age bana.
Si ndio?
Hard sana kwa majenzi watu kama youth hivi 26 years.
Kijana alisema ako 20 26 na ashamfanya harusi ya
Imeshinda watu wengi. Unajua harusi nanga imeshinda watu wengi, unapata harusi cost of the harusi kwanza inanga expense. So na maji mtu alifanya harusi ya 500 million.
Manze inakuwa ni noma.
Unajua hizi harusi za kawaida zinawaga budget yao ifika hata mita.
Ifikangi.
Kama ni mix na ngari unasikia ni harusi ya 100K, labda ni harusi ya kanisa peke yake.
Na unadhani mbona nini hiyo harusi ilikuwa na madem less hiyo design? Siko uli notice.
Ah, ni boys watoka kwa hood. Unajua hata mimi sasa nikiomoka saa hii. Ah, mimi hata sasa niko na gari. Mimi ndio boys wangu. Ndio tumesuffer nao.
Enye.
Hata sasa hivi Mungu akinifungulia njia nitoke kwa block. Maboys wangu watakuwa watu wa kwanza.
True that.
So mjamaa hakusahau mamurio wake. Unajua kitu mzuri na hiyo harusi ni ati watu walishow up.
Watu walishow up.
Maboys walikam.
Na ni wale wasenye.
Watu wa mtaani.
Unacheki huyu jamaa toka Kayole, jamaa toka sijui.
Si hata
Yaani ni wajamaa tu wa chini.
Ni vijana tu wa Eastlando tu. Yaani wale kwa tu ni kitu kingine simple.
True.
Hakuna cha mbona ni harusi yangu nitangaze kwa kila mtu. Mbona watu wengi wakuja, watu wa masuti suti.
Kweli.
Watu wa masuti ndio watu wengine watu wa wivu sana. Hata Mboys alifanya kitu ya maana sana.
Kweli.
Leo na setup ya harusi ilikuwa
Setup ya harusi ilikuwa hatari mbaya.
Ilikuwa deadly hatari.
Mbaya. Mimi sijaona kitu kaa hiyo.
So VJ hata ni kitu ijaonekana.
Hadi Msiria nimeona amebonga mzee.
Watu
Yes, kuna kitu nimecheki pale kwenye mtandao. Yaani love is true. Nimesema wacha nizungumzie. Kuna boys wa Kayombo Tole Kayole mwenye alifanya wedo ambaye ilikuwa ya mamilioni ya pesa. Yaani jamaa ni mtrue mpaka anapenda maboys wake. Eh? Alipata dem ambaye wameomoka yani, na dem akamspoil. Ukiangalia yani ughetto wote ilikuwa kwa wedo. Yani ile ndio ilikuwa wedding. I wish ase wangeni invite. Yani sijaiona wedding yenye iko true kama hiyo, ambao ni true love. Jamaa na dem yake, alafu jamaa amekaa ametingika. Unajua jamaa alikunywa. Eh? Kuna ile kitu naanguki yangu nasema mimi na ughetto yangu. Baki kanikumbusha ile ngoma ya Professor J ati watu wa ghetto wameenda kwenye ubabini. Mahali ambapo wameona mchele mpaka chakula wakakula, ingine wakaweka kwenye mfuko wakabeba. Yaani ile ilikuwa ni true. Unatweet na maboys wako wa mtaa, ambayo ikanionyesha kwamba kumbe hata mademu wa kitajiri wanaweza penda mahustler. Na pia unajua sometimes nasema hivi, mtoto wa tajiri akiwa mtoto wa tajiri, sometimes hiyo marriage haikai for long, kwa sababu hao wote wanajiweza. So kama ni dem ambao ni tajiri, tafuta tu kijana wa ghetto kama huyu jamaa mazee. Huyu dem yani alimkuja, yani alikuja na ughetto yote. Eh? Hey, mazee bro, mi sikujui, lakini nasema congratulations. I wish you all the best. Manze, usidisappoint huyu demu yako. Eh? Na wale pia mademu mko na do sasa, tafuta mavijana wa mtaa mazee, mwa empower. Ukimwona unajua ndio inakuanga true love. Eh? Na pia wale maboys ambao mko na do, tafuta mademu wa ghetto. At least tusaidiane yani. Unajua pia ina change society. Tupunguze ughetto, tupunguze umaskini, tu empower so that at least tukuwe tunaona kitu inabamba kama hiyo wedo. So manze, my boys, next time ni invite such kind of a wedding nitakuja. Mi siendangi wedo. Eh? Sienda wedo yani, kwa sababu ati kwenda wedo hivi nimeinvitiwa nimekaa siku mzima hivi sijawahi. Lakini hii ilinibamba. Demu amekaa mazako zake wote, yani true love mazee. Maboys wamepanda limousine. Eh? Yani ile gari haijafika mtaa. Eh? Big ups. So I wish you all the best. Na pia naomba mavijana wengi waweze kupata wapendwa wao kama hao. Kwa hivyo unapokatia, kwanza angalia unakatia wapi.
Watu wengi wamebonga kuhusu hiyo harusi by the way. Harusi ilikuwa fiti. Nimekuwa nikiona hizo video ma episode, iko na episode kadhaa.
Mingi sana.
Nimekuwa nikifuatilia harusi, ni one of the weird na the craziest harusi tushaikuwa na hapa Kenya.
Kitu ilinibamba sana unasikia hiyo harusi nini honeymoon wanaenda 1 year.
1 year.
You can imagine manze umeenda honeymoon 1 year. Ni do ngapi unaenda kuspend?
Unataka kuspend. So Mboys ndio story yake. Na sisi tunafurahia sana. Unajua hapa Eastlando, unajua Mboys akimake it.
Inakuwa ni step big mbaya.
Unafurahia tu, inakuwa ni step big sana. Una shughuli kama kupeleka mahari, boys akimarry, boys akiwa na mkidi, boys akifanya harusi. Yaani sisi kama boys mtaani tunaona ni kama ume make big step manze.
Kweli kweli.
Jikwangi tu rahisi. Hata hiyo kumarry, kujiweka hiyo kumarry na kuwa na mkidi ni wewe ndio sasa breadwinner manze.
Ku maintain. True.
So to the fathers out there na kila msemo anajituma hapo nje. Big up manze.
Lakini unajua kwa vitu zote maybe zenye zilihappen hapo, unajua pia kuwezi kosa na watu wenye wanabonga udu.
Obviously kuna tunabonga udu sana. Lakini si yani watu mawivu sana sana ni mademo ndo wanashinda kicomment.
Lazima. Ah.
Ni watu tu watu wawivu tu. So unasemaje mtu kama VJ Patelo ex wake anasikiaje? Unaona? Yaani kuna banga mademu, na kuna banga mademu kila siku, vumilia lo mpwa wako.
Hali yako man. Lakini hata ukidhani maybe nani unadhani alifanya step fiti kweli? Pande ingine wacha kufanya harusi naye ni fiti.
Okay.
Lakini pande ingine.
Mimi naye okay, pande nyingine nayo VJ Patelo nayo. Lakini sawa tu. Ni true love.
Ah, true love iko mjamaa.
Ni true love iko pia. Juu naye watu pia wanabonga mtaani pale, wanaangalia harusi, wanaangalia age pia na matu, unaona? Lakini siku hizi it's not all about age. Unajua hivyo? So ukipenda msee, penda tu mtu venye yako.
Lakini unajua pande ya mzazi manze. Unajua hata nimetoka base, unachikia hapo mahali umetupita. Manze tuko tunapiga tu hiyo story. Kuna mambo wanalia. Yaani huyu jamaa, unajua mimi nilikuwa nasikia tu story. Kuna majamaa wanalia, huyu jamaa aliulizwa ako na mwaka ngapi? Jamaa akasema 26, ndio. Akaulizwa mama ni ako na mwaka ngapi? Akasema 29. Na bado akajikoroga, akarudi akasema wako na watoto pia.
Hey.
Sasa kumbe kuulizwa mtoi wa kwanza ako na mwaka ngapi?
So kwa pamoja.
Unajua alisema nini? Mtoi wa kwanza ako na 20 years.
Aje.
Sasa unajua anashindwa huyu mtoi alipatikana at which age?
Wewe unaelewa. Ah, wewe unaelewa tu, zilikuwa tu hizo zilikuwa tu magode. Hata ukiangalia harusi yenyewe. Sasa watu siku zimeshika. Kwanza ukiangalia bride. Ilikuwa harusi ilikuwa weird wewe.
Ni sawa tu.
Hata kama ilikuwa harusi nyingine ya kimataifa sana. So unaweza imagine hiyo ya harusi kama hiyo ya maGen Z. MaGen Z wali show up manzi. Unajua kila pale penye maGen Z wako.
Unajua hata nilikuwa nashindwa hata pasta ule mwenye alikuwa pale manze. Pasta peke yake by the end alikuwa sober kwa hiyo.
Pasa ilibidi ndio alikuwa sober peke yake kwa hiyo vida. Hadi kameramani.
Kameramani juu kameramani pia ni kali kwa mavitu juu mimi sijaona mapicha. Zile ni mavideo za simu.
Enye kama mjaona hizo vida. Kimbia kimbia pale TikTok. One hizo episode manze. Mimi nilifika episode 10. Hiyo ni season 1.
Ilikuwa deadly.
Ilikuwa deadly, deadly kuruka.
Lakini huyu dem ana do.
Dema na ganji bana. Dema na do.
Huyu dem ana do.
Unajua sisi kwa boy Westland unapata si struggle sana. Anakuambia tu sasa wewe unasemanga daily kuomoka inanga deadline.
True.
Unaona? Boys hapo nje usiogopa ku risk. Ukipata mama, wewe kupata mama wewe pita bana.
Pita naye.
Pita nayo bana. Mbona uteseke kwa hii dunia?
Lakini wewe unafai unaangalia mbele bana. Unajua sasa kuna time itafika mtakuwa na mtoi. Na mtoi akigrow hata kujaga kujua wenyewe. Mami anakuwaga ameshinda dadi na mwaka karibu hata 20.
Na huo ai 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 ai.
Sijui kama unanipata.
Nakupata. Na kisi watu wengi.
Sasa unajua haiwezi manze.
Si unaona Garden.
Hiyo ni kama unadai kuniambia una date mamako mzee.
Si unaona hadi Guardian Angels, unajua Guardian Angel? Si kuna wako na wife mwenye kuna miaka most kumshinda. Lakini si unaona wamestay tu bado.
Lakini unajua ile yake si range big.
Asire bigi.
Na unajua mtu asipokuwa keen haezi jua.
Haizi jua. Unajua hata ukiangalia VJ Patelo miaka yake 26 na yule ni 29. Difference si mrefu sana.
Hiyo 29, hiyo 29 unajua mi pia naona tu maybe tu ilisemwa tu ni sawa.
Si kitu kama miaka 3. Au unajua ukidate mtu mwenye ni mbigi, that is, unajua ubigi ni for example 10 years. Ama 20 years.
Ndio sasa ubigi.
Hiyo ndio sasa ubigi, lakini mia difference ya miaka kama 5 si mingi bana. Sasa hata mtu yeye kwa miaka 5 na before uzaliwe si bado alikuwa na utoto na alikuwa na nyonya bado. Tu kama alikuwa na nyonya hizo enzi. So Boys alipiga harusi. Harusi ilikuwa BM manze.
Sana.
It's one of the finest harusi tushaikuwa nayo. Mimi hata sikuwa na rada ati kulikuwa na kitu kaa hiyo.
Unajua ni kitu by the way wangepanga watu wengi wangekam. So ni kitu ni kama walitaka tu kustua watu.
Wangekam. Walitaka kustoa wasee juu ukiangalia hata turnout ya wasee ilikuwa tu ma members only.
Ma members only.
Juu pale hata ukiangalia ilikuwa na wall, so gate crasher inakuwa ni noma.
Ageresha yako na pale ilikuwa umealikwa na umealikwa na umekam.
Haizi ingia.
So pia imepatia mavijana pressure.
Na nimekuja kunotice kumbe kuna true love.
Kuna true love ina exist.
Kuna true love sababu hata ukiangalia zile vitu zenye huyo boys alikuwa amedunga, unapata ni huyo madam alikuwa amebuy, unaona. Sasa unajua kupata dem mwenye anakushughulikia design ni noma manze.
Ni noma manzi. Unajua mademu atakanga wanapatiwa
Bana, unasikia jamaa amepiga gold, amepiga chain ya gold.
4.2 M.
Inakuwa ni
Na kwa mkono pia amepiga around 3 M, 3 million kwa mkono na plus na shingo.
no.
Huh?
True love iko.
True love ina exist manzi. So mademu wenye wako hapo nje imekuwa ni challenge kwao pia.
Imewapiga challenge big.
So demu weka una support mtu wako, wewe support mtu wako. Inakuwaga we are in this together. So kama nyinyi mnapiga wote mnapiga shughuli, unajua saa zingine pia wewe kama mboi job inaweza kataa. Ama saa zingine pia unaweza vutwa job, uko na mama. Unaona na mambo sana kushughuliki.
Na ikuwe ni mama anashughulika.
Mi kwangu si kitu mbaya kuwekwa ama kushughulikiwa. So long as nyote mko sawa nayo ni sawa, it's okay. Ni pesa zao, acha wajibambe.
True, true.
So madem na maboy hapo nje kuna challenge big sana sana kwa maboy. Unapata siku hizi unapata watu wana marry tu.
Mtu ana marry tu yeye bora amemari.
Wana marry, uende kwa maparo nini? Unapata ulipi mahari. Nyinyi mna stayigi tu. Hata hujui watu wakao. Lakini sasa unapata sasa relationship imekuwa ni hard sasa hii. Unapata sasa inafaa sasa time watu wanafaa kuwa wanajua watu wa nyumbani kwao. Unapeleka demu ocha. Acha ni maparo wako, acha ni mabro wako, acha ni masizi wako. Ajua watu wakwe, watu wa kwenyu.
Kweli.
Wewe pia enda kwao, jua watu wa kwao. At least ndio kuleta hiyo relationship yenu ikuwe karibu karibu. Unaona?
Inakuwa ni kali sana manze. Inafai by the way ni example fiti.
Ni example fiti kwa maboy.
Mademo anafai kudipendiwa pia sometimes. Unajua maboy sana sana unapata kwa relationship 100% yenye wanatumia yote unapata ni boy ndo ana provide.
Tena provide. Yeye ndio breadwinner.
So unachiki Diana pia Kenya Medu ametaka kuprove wenyewe hii ni kitu haijawahi wezekana lakini inawezekana.
Inawezekana.
So madem pale hivyo mtaani bana, inafai hata nyi pia take turn bana. Wa take turn, si ndio?
Take turn.
Wa take turn wakue.
Wewe ukiona kama wewe kuwa supportive girlfriend.
Na unapata challenges mingi yenye inafanya maboyo wanaingia kwa crime, stress, wa jamaa wanakuwa depressed, unaona? So inakuwa ni finance. Na dem akishaingilia hivyo manze inakuwa ni hata kwa tuna lose vijana wetu kwa street.
Finance. Kwa street.
Unapata zile gharama zote ulikuwa umeachiwa zote, at least kuna vile zinakontroliwa. So
Maboys mtana wako na stress. Mabona wako stressed up. Unajua kama uko na mama, uko na dem, unataka kumfilisha, unataka kuwe satisfied. Na pia una ganja. Unajua boys pia lazima una mtu mwenye unajikubali una do. So mimi naonanga the best solution ya kwa relationship. Wewe hata before uende no dem mbali, wewe kuwa open up.
True.
Waambia dem ni aje. Wewe kuko hivi na hivi na hivi. Dem akakijuaga yenye mtu wangu kuna venye na mwelewa venye yako.
Kuna vile yako
Lakini unajua sio hiyo ndio inanga challenge kubwa mabona unapata ukisha fake lifestyle.
una fumble mbele mbaya.
Unajifanya ati niko na sasa unajua nikisuka dem najifanya niko na ganji, ni gambling mingi, nipiga mkono na nimeomba labda hata nimeomba. So dem ataona yenyewe jamaa, that's my man. Ajui jamaa kumbe huyu jamaa tara.
Ajui mbele manze kunaenda ku.
Ajui hata huyu jamaa atafanyangi kazi. Jamaa ana fake tu lifestyle ndio apate attention yako, unaona?
Yeah, man.
Sasa inakuwa hivyo. Sasa unapata madem kama unaweza support mtu wako ni any chance. Na pia majamaa pia kuwe real.
Wajamaa kuwe real. Unajua unaweza fekia mtu wa mwenyewe life hapo hivi.
Majamaa kuwe real. Kutambue alafu akuje apate disappointment manze.
Mtu akudedia alafu akuja apate mbele jo. Inakuingiza kwa depression bado mambo tu mbaya mbaya zinaweza kukatishia life.
Mambo tu mbaya mbaya tu. So the best thing nanga tu maboys ni kujibonga. Apart from wewe kumdanganya utamdanganya, lakini wewe jibonge kiwewe. Be a man.
True.
Kumwambia babe haiko do, hakuna do. Tufanyaje? Mimi sina do. Mimi kwetu sisi si matajiri. Kuko hivi na hivi na hivi. Unaona madem pia wanapenda watu wenye wamejikubali. Kuangalia hata Patelo ni mtu msimple by the way.
Si muona huyo dem alikuwa anasema hapo ye kenye ilimbamba sana kwa boys ni ile umahuru boy ako nayo, unaona. So I think huyu dem alibambika na truly ya huyu jamaa.
Yeah.
Huyu jamaa ako hivyo. So hiyo ndo kitu najua tu
Ilimbamba tu sana. Unajua kwa boys, onyeshana version yako yote.
sana.
Saa zingine unakuwa mtoxic, unasema mimi niko hivi. Saa zingine pia unakuwa msimple.
Na
Sasa unakuwa tu unajifanya mnyonge mnyonge, lakini tabia zako ni za udu.
true.
Oh, true love exist kama nyinyi wote mko real na each other. Naona Atakupenda hata apart from differences. Unapata mtaani watu wameoa watu wengine, lakini waja regret kwa ndoa yao, unaona?
True, vile yako, Kweli.
Juu yeye alimpenda venye yako. So ni kitu yenye pia inakuwaga fiti mtaani. Ukiona boys pale alichukua huge step ya kumarry wedding.
Iko fine.
Eh, iko fiti man.
Iko fine.
Si mimi nilikuwa tu happy from the start.
Na we pande ya huyu madamu unaonaje? Unadhani ako fiti kubambika ile vile advice ame make?
Dem Madam amebambika juu acha nikwambie, unajua all men are not the same.
Nini, choice. True.
Unapata mademu wengi wako na past mbaya mbaya. Unapata labda shependa msee akamfanya heartbreak ni nini. Lakini sasa the moment dem ameamua kuja kusettle na wewe na amekupenda venye uko, hapo ndo sana unaona sasa true love manze.
Kweli.
Juu ndo dem ajitolee akupende venye uko, akuchukue venye uko na marafiki zako wote akubali. Unajua pia ni huge step kwa mdem. So true love ni kitu exist pia kwa mamdem. So dem alifanya kitu ya maana Diana pia. Pia tunampongeza sana kwa kitu alidu, kwa kitu rahisi.
Sana, sana. Yeah.
So maboy hapo nje wanafaa wanajituma daily.
Boy jitume sana sana.
Sana sana sana. Muhimu, it's very important boy kujituma.
Yeah. So unaweza patia na advice gani pale hivyo maybe tukiona?
Mimi nasema maboy hapo nje, maboy waoe. Watu waoe, we marry. Acha kusema tio, ati unajua nangoja ndugu yangu. Utasema tio it's not the right time. No, hakuna kitu kama it is the right time. Hiyo maso unafikiria kumarry, we marry.
Time inasonga.
Time inasogaga. Unajua sasa unasemaga ati yo mimi nangoja siku fulani ndo nioe. Hujui kama sote tutakuwa. Na sasa pia kuna relative wetu na didi kwa hii nchi yetu, unajua watu wana didi wengi. So juzi tumezika mavela. Tena unatana vifo zimekuwa mingi siku hizi.
Zimekuwa mingi by the way.
So boys kusema ati oh tusita miango ati bado mimi ni miango kumarry, we marry. So chukua risk.
Unaweza date bila hadi copy manze, si
Si ndio eh? At least uache legacy. Unajua siku hizi maboy wanataka wale waachenge legacy. Legacy yako iendelee. So unajua sasa we unapata boy wengi sisi wafiki 30. Unajua hivyo? So wewe kama kuna chance ya kumarry, we marry. Mimi hata sasa ningekuwa na dosa hivi mimi ningenea nifanye harusi. Afuta kuna harusi ya Patelo Joli nipatie moral manze.
Ya uondoke kabisa.
Kwanza ninajua mori yangu nienda walika. Only few.
Unaipanga chini ya mwezi.
Yeah, mimi mambo ya Marela sitaki. Ni Marela nakuja kuharibia mtu harusi. Wanakuja umbea na umasengenyo.
Kweli.
Na mimi nakuja na hoodie yangu, mbogi yangu ya mtaani na mbae venye muko. So unadai mabozo wamepiga jamaa hajapiga kaki, si ati suti.
Manze. Jamaa wako simple bana.
Jamaa amepiga memba, amepiga jeans, amepiga jezi. Hadi tuliona wasanii wale walikuwa pale. Pia si wasanii wa nani, wa mashuhuri.
Wakina, watu wadogo wadogo tu.
Watu wadogo wadogo tu. Alafu pia harusi ilikuwa fiti.
Ah, iko fiti. Hiyo ni step fiti manze.
Hiyo ni true love of Romeo and Juliet.
Na unajua imepiga wasanii wengi.
Piga wasanii wengi vita. Unajua sasa wewe kama ni msanii hapo nje,
Juu hata mi sijaiona wasanii wa Kenya, sijaiona mwenye amfanya.
wafanyangi harusi. Hata Diana na Bato wamefanya harusi.
Wajaifanya.
Hajaifanya.
Naona vituko tu.
Hakuna hiyo, hakuna true love hiyo basi. Unajua kama hujafanya harusi then huyu jamaa kupendi.
Ah, iko fiti manze.
Iko fiti. Mimi nilibambika na boys wa Eastlando manze.
Iko fiti.
For VJ Patelo na crew yake yote.
Big up.
Mimi nilibambika tu na sana hiyo harusi. So pia mimi yangu ina come next.
True that. Yeah, so mi vile nizaambia mayouth manze, siku zote inakuwaga ni kukazana, alafu bonga na bro, si ndio? Bonga na bro, bonga na bro. Alafu kwa wale wenye nimekuja kunotice by the way nini? Nimekuja kunotice age is just a number.
It's just a number.
So wewe ukipata kitu fiti wewe pita nayo manze.
Wewe pita nayo.
Huwezi jua Mungu alikuwa amekupangia kuomoka wapi.
Ndio sasa. Unajua kwa ile life usichagulia.
So ukiangalia hata Patelo by the way hakuwa anajua kitu kama hiyo ndio itamtoa. Yeah, so siku zote inakuwaga ni kujikaza, bonga na bro.
Kujikaza na kuamini.
Alafu kwa wenye wamewatch video mpaka hapa hivi, make sure umesubscribe, umelike na bado utusaidie kushare.
Wewe usaidie kushare.
So
Na kwa maboys pia mtaani ukiomoka manze, omoka na crew.
omoka na
Omoka na mbogi. Katoa pia mbogi ukitoka kwa block kama ni bro, bro to bro. Wewe pia ngana bro katoka kwa block.
Yeah man.
Mabro wainuane au sio?
True that. Yeah man, until next time.
So until next time, jobless.
Yeah man.